Tunapopongezana leo kwa kazi kubwa mliofanya ya kutoa pikipiki hizi na fedha kwenye vikundi hivyo, basi tujitahidi vijana wetu hawa tukawasimamia marejesho walete kwa wakati. Kina riba walikuwa wananyanyasika kweli kwa kupewa pikipiki na watu wengine na marejesho makubwa. Leo serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi imetoa fedha kupitia makamanda hawa ambao wanasimamia, mmepata pikipiki hizi ambazo ni za kwenu. Nendeni mkafanye kazi, mrudishe fedha hizo kwa wakati, ili baada ya muda mfupi mpate fedha nyingine mnunue vitu vingine. Madiwani hawa, mwenyekiti wa halmashauri huyu, mkurugenzi huyu, mheshimiwa mbunge wenu hapa, kazi yao, njaa yao na kiu yao ni kuona vijana, kina mama, vikundi vya walemavu mnapata maendeleo kwa vitendo.
Mwaka huu halmashauri imekopesha jumla ya milioni 225 kwa vikundi 26 vikiwemo vikundi vya wanawake 11 ambavyo vimekopeshwa jumla ya milioni 94, vikundi vya vijana 12 ambavyo vimekopeshwa jumla ya milioni 110,640 na vikundi vya watu wenye ulemavu watatu ambavyo vimekopeshwa jumla ya milioni 21. Vikundi hivi vinajishughulisha na uchomeleaji, mashine ya kukoboa na kusaga unga, kuuza nafaka na vikundi sita vilivyojishughulisha na usafirishaji wa bodaboda ambavyo leo tunaomba uvikabidhi pikipiki zao kwa niaba ya vikundi vyote vilivyokopeshwa mikopo hiyo.
Halmashauri ya Wilaya ya Songwe tunatekeleza maagizo ya serikali yanayotutaka katika mapato yetu ya ndani kutenga 10% kwa ajili ya kukopesha vikundi vya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Sisi kwa mkoa wetu wa Songwe, sisi nadhani ndio vinara tunaoongoza kwa kukopesha fedha nyingi kwenye vikundi kuliko halmashauri nyingine yoyote.
Msikimbie sana na hii kitondo cha Mkwajuni mpaka sasa hapa mnakimbia sana. Sasa hivi mji wa Mkwajuni unakuwa, magari ni mengi, pamekuwa ni mjini hapa. Jamani, tunakabidhi pikipiki zili mpya kabisa, lakini kama mkiendesha kwa fujo mtaharibu na mtaweza kurudisha ile mikopo. Na wasihi sana vijana wangu, muendeshe kwa hekima na adabu, na vile vile muweze kuepuka ajali na mfuate sheria zote za polisi, sheria zote za barabarani muweze kuzifuata, ili pikipiki hizi ziweze kuwalea, mjipatie fedha zenu, muweze kuishi vizuri.
Umetusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Hapo nyuma tulikuwa tunapata shida, tunachukua pikipiki za watu mikataba ambayo tunalipa 15,000 kwa kila siku. Pia tulikuwa tunapata suluba nyingi endapo mtu utashinda siku moja, siku mbili unanyang'anya pikipiki. Nadhani tutaweza kufanya kazi kwa kujituma na pasipo kuwaangusha viongozi wetu hawa waliotusaidia mpaka kufika hapa tulipofika kwa siku ya leo hii.